Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo, unapotazama runiga, unapoyaona yale yaliyomo katika mitandao, unapoyasoma magazeti na unaposikiliza redio, huwa unazipata habari zinazohuzunisha kuhusu familia. Unasikia mume alimjeruhi mke wake vibaya sana. Unasikia mke alimuua mumewe. Unasikia nao watoto waliwatukana wazazi wao. Habari za kusikitisha. Na unapozipata habari hizi, waweza ukajiuliza, je, inawezekana kuwa na familia thabiti? Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 128 kifungu cha kwanza hadi cha 6. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Tabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyubani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana atakubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao. Amani ikae na Israeli. Tunaiona familia yenye kuvutia sana. Mke anafananishwa na mzabibu uzaao, nao watoto wanafananishwa na miche ya mizeituni. Yaani hii ni familia iliyobarikiwa, familia thabiti. Lakini tunaambiwa ya kwamba hii ni familia ya mtu anayemcha Mungu. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na wa pili, utaona ya kwamba Bwana Mungu ndiye aliyeianzisha ndoa, na Bwana Mungu ndiye aliyeianzisha familia. Na kwa hivyo mapenzi ya Bwana Mungu ni uwe na familia thabiti, familia yenye kuvutia, familia iliyobarikiwa. Na diposa tunaona familia ya mtu anayemcha Mungu ni familia hiyo thabiti. Bwana Mungu ndiye anayepeana mke mwema. Tunaposoma neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 18 kifungu cha 22, tunasikia hivi: apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Na neno linaendelea na katika Mithali 19 kifungu cha 14 linasema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Yaani neno la Bwana linatuhakikishia kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana, ni Bwana Mungu anayepeana. Na tukiendelea tusome Mithali 31 kuanzia kifungu cha 10 tuendelee hadi kifungu cha 30. Tunamuona huyu mke mwema vile anavyokaa. Tunaambiwa ni mke wa namna gani? Na katika kifungu cha 30 tunasoma hivi: upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Yaani tunaona huyu mke mwema, huyu mke ambaye ni baraka, ni mke anayemcha Bwana. Na tumesoma na kusikia ya kwamba aliyepewa mke huyu mwema ni yule amchaye Bwana. Kwa hivyo mwanamume amchaye Bwana amepewa mke amchaye Bwana. Na tunaweza kusema ya kwamba huyu mwanamke anapomtazama mumewe anamuona akiwa zawadi kutoka kwa Bwana.
Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza kifungu cha 17. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka-geuka. Mume aliye mwema hutoka kwa Bwana, ni zawadi kutoka kwa Bwana. Na watoto je? Hebu tusome Zaburi 127 kifungu cha 3. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Tunaambiwa ya kwamba wana ni urithi kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo unapokuwa na wana wema, umepewa na Bwana. Kwa hivyo mume mwema ni mtu anayemcha Bwana, mke mwema anamcha Bwana, watoto wema wanamcha Bwana. Kwa hivyo hii ni familia inayomcha Bwana, na hii ni familia iliyothabiti, familia iliyobarikiwa. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini familia ya watu wanaomwamini Bwana yaweza kuwa na matatizo, yaani ionekane ni familia ambayo haipendezi. Mume ndiye huyo anamsubua mke wake, mke ndiye huyo anamsubua mume wake, watoto ndio hao wanawasubua wazazi. Kwa nini mambo hayo yatendeke katika familia? Ni kwa sababu naye shetani anafanya kazi yake. Na tukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa 10 kifungu cha 10, tunasikia hivi: mwivi, na huyu mwivi ni shetani. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Shetani kazi yake ni kuiba, ni kuchinja na kuharibu. Na kwa hivyo anapoinyemelea familia, anakuja na kuwaangusha watu katika dhambi na kuyafanya mambo haya. Anachinja, anaiba, anaharibu. Anapoivamia familia, anaweza akaiba mke, anaweza akaiba mume, anaweza akawaiba watoto, anaweza kumharibu mume, anaweza kumharibu mke, anaweza kuwaharibu watoto. Na pia anaweza kumuua mke, anaweza kumuua mume, na anaweza kuwaua watoto. Kazi yake ni kuiba, ni kuchinja na kuharibu. Anaweza kumharibu mke wako na kumfanya mwanamke mgomvi. Hebu sikiliza vile neno la Bwana linavyosema katika kitabu cha Mithali 21 kifungu cha 9. Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Tulipokuwa tukiitazama familia iliyothabiti, tulimuona mke akifananishwa na mzabibu uzaao, na mume wake anamtazama na kumuona akiwa baraka. Bali hapa tunamuona mke ambaye anaitwa mwanamke mgomvi. Mume wake anamtazama na anasema hawezi kukaa nyumba moja akiwa na yeye. Yaani anasema ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana na mwanamke mgomvi. Yaani huyu ni mke ambaye ameharibiwa na shetani na kufanywa kuwa mwanamke mgomvi. Na tena tukiendelea kusoma neno la Mungu, tusome Mithali 10 kifungu cha kwanza, tunasikia hivi: mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mwana mwenye hekima ni nani? Neno la Mungu katika Mithali 9 kifungu cha 10 linasema, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Mwana mwenye hekima, huyu mwana ambaye anamfurahisha baba yake, ni mwana anayemcha Bwana. Naye mwana mpumbavu ambaye amekuwa mzigo wa mamaye ni mwana asiyemcha Bwana. Na ndiyo sababu katika Mithali 22 kifungu cha 6 tunaambiwa hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tunastahili kuwalea watoto wetu katika njia iwapasayo, njia ya kuwasaidia kumcha Mungu. Na tukiwa familia, maombi ni jambo la maana sana. Tunastahili kuyatilia maombi, nayo ni maombi ambayo tunapoomba tunaongozwa na neno la Bwana. Tumepewa mfano wa maombi yanayompendeza Bwana katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 kifungu cha 9 hadi cha 15. Tunapoomba tukiwa familia, tukiongozwa na neno la Mungu, tunaomba na kusema jina la Bwana litukuzwe. Yaani tunamheshimu Bwana Mungu na tunamuogopa. Tunakuwa watu wanaomcha Bwana, na tunapofanya hivyo anatupa hekima. Mume anakuwa ni mume mwenye hekima, mke anakuwa ni mke mwenye hekima, watoto nao wanakuwa ni watoto wenye hekima. Tunaendelea kuomba na tunasema mapenzi ya Bwana Mungu yatimizwe, tukiwa wenye hekima na tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Tunafanya tuwezavyo ili kuyatimiza mapenzi ya Mungu Baba. Tunajaribu sana kama familia kuishi maisha yanayompendeza Bwana Mungu. Tunapendana, tunatendana mambo mema, tunasameheana, tunavumiliana na tunakaa kwa amani ili Bwana Mungu atukuzwe. Na hayo mambo yote hatuyafanyi kwa nguvu zetu, tunayafanya tukiwezeshwa na Roho Mtakatifu. Tunamuomba Mungu wetu na kumwambia atupe mahitaji yetu, na anafanya hivyo. Tunaendelea kumuomba na kumwambia hivi: na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Bwana Mungu anayasikia maombi yetu na anajibu. Anatusaidia, na katika familia kila mmoja anamtazama mwenzake na kumuona akiwa mtu wa maana, akiwa mtu wa dhamani. Na Bwana anatusaidia na maisha yetu kama familia yanamtukuza. Lakini naposema hivyo simaanishi ya kwamba tukiwa familia inayomcha Mungu ya kwamba hatutakutana na changamoto. Changamoto tutakutana nazo, lakini tutakuwa washindi tukiwa ndani ya Kristo Yesu. Nilipokuwa kijana, kulikuwako na familia ambayo nilikuwa ninaitazama na kuipenda sana. Nilikuwa natamani sana kuwa na familia kama hiyo. Mwanamume alikuwa ni mtu aliyemcha Bwana, na mke wake pia alikuwa mtu aliyemcha Bwana. Na hao watu wawili, yaani mume na mke, walikuwa wanapendana sana kiasi kwamba hata walipokuwa wakitembea njiani, walikuwa wakitembea wakiwa pamoja. Na wakitembea hawakuwa wanatembea wakiwa wamenyamaza, walikuwa wanapiga gumzo, na unaona wanatabasamu, wanacheka, wanafurahi wakiwa pamoja. Yaani mume alikuwa ni rafiki ya mke wake, naye mke alikuwa ni rafiki ya mume wake. Hata kulikuwa na wakati walikuwa wanajenga nyumba, na walikuwa wakifanya kazi hiyo wakiwa pamoja, na walikuwa wakiifanya kwa furaha na wakiwa wanaonyeshana upendo wa ajabu. Yaani familia hiyo ilinipendeza mpaka nikaandamana na vijana marafiki zangu, tukaenda kuuliza huyo mwanamume alifanya nini ili aweze kumpata mke wa maana hivyo. Tulienda tukamkuta, tukakaa naye na tukawa tunaongea. Nikamuuliza, ni nini ulichofanya ili kuweza kumpata mke wa ajabu hivi, mke anayekupenda hivi? Mwanamume akatujibu akatuambia, Mimi sitawadanganya na kuwaambia ya kwamba eti mimi ni mtu mwenye maarifa sana, ati mimi ni mtu mwenye hekima sana. Na sitawaambia ya kwamba eti mimi nina nguvu sana. Mimi nilimuomba Mungu, nikamuomba Mungu, na huyo Mungu akayasikia maombi yangu na akanipa huyu mke, na huyu mke ananipenda, na ninamtukuza Mungu sana kwa sababu huyo ndiye aliyenipa huyu mke. Na jambo la kushangaza ni kwamba na mke pia aliyasema maneno kama hayo, akasema ya kwamba ni Mungu aliyempa huyo mume. Yaani wote wawili, mume na mke, wakawa wanatambua ya kwamba ni Mungu aliyewaleta pamoja, na kila mmoja akawa ni zawadi kwa mwenzake. Wakamcha Mungu, naye Mungu akaifanya familia yao kuwa thabiti. Ni ombi langu ya kwamba utakuwa mtu anayemcha Mungu, na huwezi kumcha Mungu bila kumpokea Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako. Kuwa mtu anayemcha Bwana, na hakika Bwana atakuongoza na ataifanya familia yako kuwa thabiti. Bwana akubariki. Shalom.